Yuda 1:8. Msalabani pa Yesu ndipo mahali tunatoa mizigo yetu. Amen. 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 Msalabani pa Yesu ndio tunatoa mizigo yetu. Wewe endelea, niangalie tu mimi. Niangalie tu mimi. Na wewe unaisikia rohoni bado bado bado, wewe endelea, usijali. Mike hisi mnasikia? Amen. Kitabu cha Yuda 1:8, msomaji, usitoke kwenye huko kuugua, katu hapo. Tunataka tutoe kwa Yesu mizigo. Watu wengi wamefungwa sana eneo la ndoto. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunataka Yesu atue mzigo, atue mzigo, atue mzigo, atue mzigo, atue mzigo. Wewe unayeota unafanya uzinzi, uko hapa. Yesu Kristo atue huo mzigo. Unaota unakula kula, unapika, unaongea na watu waliokufa. Hapana. Bwana asifiwe sana. Tunataka Yesu akutue huo mzigo. Amen. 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 Unaweza kama unatumikishwa kwa ukilala mchana ni mtoto wa Mungu, usiku Mungu anakuona wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Na ukifa utahukumiwa kwamba wewe ni mchawi, lakini hujui hata uchawi. Lakini kumbe wezio tayari katika roho, ukilala tu wanakubeba wanakupeleka, mnaua, mnakula, mnafanya nini huko. Yesu Kristo atutue huo mzigo. Yuda 1:8, Yuda 1:8, msomaji utumie maiki kwa sababu ya kelele ziko nyingi.
Kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema kadhalika na hawa. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema kadhalika na hawa katika kuota kwao, kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Turudie sote wenye Biblia moja moja. Kadhalika na hawa nao katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Ukilala usingizi ukaanza ukaota, una ndoto zile unazoota, unaota unafanya uzinzi, unaota unakula kula, unaota unapapa, unaota uko kwenye vikao vya watu sio wajua, unaota uko misituni, maporini, mabondeni, unaota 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 unaoga. Mwingine anaota yuko katikati ya bahari, mwingine anapiga mbizi, mwingine amesimama tu, mwingine anatembea kwenye maji, mwingine anacheza na wanyama, mwingine anapaa, mwingine yuko na mabao, mwingine vitu viko vingi. Sasa ndoto yako unavoota, zile ndoto unazoziota mbele za macho ya Mungu, cha kwanza unachafua mwili wako wa kiroho. Ule mwili utakaosimama nao kuhukumiwa mbele za Mungu, ule mwili unakuwa mchafu, unauchafua kwa sababu roho yako inatenda dhambi wakati unaota. Sasa inachafuka. Na jambo la pili ambalo linatendeka kwenye ndoto wakati unaota, Mungu anakuona umekataa utawala wa Roho wa Kristo, umekataa kutawaliwa na Mungu. Ukilala roho yako inaenda kwenye vikao vya wachawi badala ya kwenda mbele za Mungu wote ndoto ya Mungu. Badala ya roho amini malaika wa Mungu akuletee ndoto inayotoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako ama watu wengine, ni pepo anayekaa pembeni yako kuletea ndoto tip. Kwa hiyo Mungu anakuona umekataa utawala wake, unataka kutawaliwa na mapepo, lakini utakuta sio hiari yako, ni kwa sababu shetani amekufanya mateka. Amen. Amen. Jambo la tatu ambalo linatendeka wakati unaota, Mungu anakuona unatukana matukufu. Ndoto inatukana. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio? Fikiria ukilala usiku mapepo yanafanya zinaa na wewe. Mwenye mwili wake Roho wa Kristo, unatukana matukufu mbele za Mungu, unaporomosha mitusi, unaporomosha matusi. Unatukanaje Mungu? Angalia ndoto yako uliyoota. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaota ndoto wako shule. Kuna ndoto mtu anaweza kaota shule, kumbe yamkini Mungu anakuambia, yamkini Mungu anakupa ishara kwamba unaingia kwenye jaribu fulani, kwa hiyo unatakiwa uongeze maarifa ambalo ni darasa la kiroho. Lakini kuna mwingine yuko kwenye vyuo anajifunza, wanafundisha uchawi. Yuko kwenye shule ambazo hazieleweka, kilala yuko darasani. Wanafunzi hawajui, mwalimu hamjui, wanafundisha nini hawajui. Shule ya hivyo hapana. Umeota huko shule, mwalimu unamuona inaeleweka na unachofundisha kinaeleweka. Roho Mtakatifu anakuja kwa namna hii. Hilo darasa limeeleweka, sio?
Sio darasa nikilala tu niko shule, mwalimu simjui, kwanza niko kijijini, saa nyingine niko shule ya msingi darasa, mwalimu simjui, wanafunzi wenzangu siwajui, tunachofundishwa hatujui. Hapana. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaota ndoto anafukuzwa na umbwa, kufukuzwa na umbwa. Umbwa anaweza kuwa ni askari wa kiroho ambao wanafanya vita na wewe, lakini pia ni roho ya uasherati, roho ya uzinzi, umbwa, nyani. Amen, amen. Amen. Sasa unatokaje kwenye dhambi za ndoto? Napenda kufundisha namna unavyotakiwa kutoka kama Mungu alivyonisaidia, ili na wewe ukiwa nyumbani usaidike. Nikikuombea nikakuacha, kuna mahali nakuwa sijakusaidia vizuri. Amen. Unatokaje kwenye dhambi za ndoto? Kwanza jipambanue ndoto unayoota. Andika hata kama ziko 50. Kila siku naotaka ndoto nakunya. Sorry kwa kutumia hiyo lugha, niwie radhi, sio? Kila siku naota ndoto najisaidia haja ndogo. Kila siku naota ndoto niko hivi. Kila siku naota ndoto nafanya uasherati. Kila siku naota ndoto na niko baharini. Kila siku naota ndoto mimi nasafiri na sielewi safari yangu haielewekagi, nakomea wapi na naenda wapi, yani sijui. Hata nikiamka asubuhi kwamba niombe, naomba nini sasa? Sio, havieleweki. Sasa ukishang'amua, ng'amua hizo ndoto unazoota. Andika, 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 andika. Ukisha kuandika, hatua ya kwanza unaenda mbele za Mungu. Hatua ya kwanza ni ya toba. Unamwambia Mungu, naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi zote nilizozitenda kwenye ndoto. Ninatubu kwa ajili ya dhambi za ndoto, dhambi za ndoto za kula vyakula, mandoto ya kichawi. Ninatubu, nisamehe dhambi za uasherati. Uasherati nimefanya kwenye ndoto, Mungu nisamehe. Nisamehe kwa vikao mbalimbali ninavyohudhuria usiku. Yamkini ni vikao vya kuharibu watu wako, vya kuua, vya kuleta ajali, mimi sijui. Ila nikilala mimi naenda kwenye vikao nisiyovijua, Mungu nisamehe. Unatubu kitaja ndoto, ndoto, ndoto hii, ndoto hii, ndoto. Unatubu kitaja ile ndoto ambayo unataka Mungu akusamehe. Amen. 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 Ukishamuomba Mungu msamaha, jambo la pili, nilifundisha siku moja kwamba ufalme wa giza una mfalme mbalimbali ambazo zinatenda kazi. Mwingine anaweza kaa kwenye bahari, yuko kwenye falme za maji. Mwingine yuko anaota ndoto zake ni za kichawi za ufalme wa makaburi. Mwingine ni za ufalme wa anga. Mwingine anaota yuko angani, wanapaa, anacheza na nyota mara nini. Ya, mwingine ni ufalme wa anga, mwingine ni ufalme wa ardhi. Mwingine ni falme za vyama vya waabudu miungu, Waluminati, wa Freemason na wengine na vingine. Sasa ukianza baada ya toba, hatua ya pili unakana. Unakana nini? Katika jina la Yesu ninakana ushirika na ufalme wa shetani. Ni wa maji, unajua unachoota nini? Ni wa bahari, ni wa anga, ni wa kuzimu, ni ufalme wa makaburi, ama ni ufalme ya tegemea unaota. Ninakana katika jina la Yesu ushirika na mapepo, ushirika na wachawi wa anga. Nakana ushirika nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, si kabla mzazi aachane na mtoto wake, hatua ya kwanza anafanya anasema kuanzia leo wewe sio mtoto wangu. Anamkana kwanza, alafu ndo anabeba begi anaondoka. Amen. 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 Kwa hiyo unakana, kana kwa moyo, kana kwa bidii. Nakataa, nakana ushirika na pepo unanifuata usiku kunichafua kwa njia ya uasherati. Nakana katika jina la Yesu. Unakana ushirika, unakana agano, unakana kiapo. Unanielewa kweli? Utakumbuka usiandika. Ikusaidie kujiombea nyumbani, kwa sababu na kesho utaota. Tuko duniani, usisahau. Shetani hajafa. Unakana ushirika, unakana maagano, unakana viapo. Kwa ninakana ushirika katika jina la Yesu. Ninakana maagano yote yanayoishi kwa njia ya ndoto kwenye falme za maji juu yangu. Nakana katika jina la Yesu. Ninakana ushirika, nakana maagano, nakana viapo vyote ambavyo nimeingia kwa kujua ama kutokujua. Nimeingia, nimelala. Nimelala kwenye ndoto akanisainisha, nikajikuta nimetamka au ni maneno nimetamka. Amen. Ninakana, unakana ushirika. Unakana ushirika. Kama ni kikundi cha wachawi wanakufuata, nakana ushirika na kikundi cha wachawi wanaonifuata usiku katika jina la Yesu. Ushirika na ninyi mimi Kataa kwa jina la Yesu. Wanajua huyu hataki ushirika na sisi. Halafu ninakana agano lolote ambalo liko, mkataba lolote ambao uko katikati yangu mimi na ninyi, niliuweka mimi, aliweka mtu yeyote ambaye ana ushirika na mimi. Kwa hiyo kwa sababu ya ule ushirika, hilo agano likawa binding. Katika jina la Yesu ninakana, kana, kana agano, kana na viapo. Viapo ni matamko. Amen. Amen. Ukishakana unasogea hatua ya mbele, unakana na kuvunja. Amen. Ukishakana sasa unavu. Bwana atuongei wote. Hapo najua tuko pamoja. Unakana na kuvunja hicho hicho, navunja katika jina la Yesu agano la uchawi ambao limepandiwa kwa njia ya ndoto. Na kana vunja katika jina la Yesu magano yote ya bahari, magano na falme za maji, magano na falme za mauti, magano na falme za makaburi na za wapi za wapi, kama ambavyo tumejifunza mara kadhaa. Unavunja na kuvunja maagano na viapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Angalizo, yategemea ni aina gani ya kiapo na agano lililokuwepo. Yako maagano hayavunjiki mpaka uwe na sadaka. Amen. Ya hiari ya moyo wako, unaenda mbele za Mungu wako, naambia Mungu, nimekuja mbele zako, hii sadaka natoa kwa ajili ya hili jambo. Unakemea halitoki, unakemea halitoki, unaomba halitoki, unaomba halitoki, unaomba ni kama shetani anatoka huku, unamfukuza huku, anazungukia huku, huku unamwona huku, wewe toka, anageukia huku, wewe toka, anaenda mbele, hatoka. Hapo huo mzunguko ana kitu kinamweka akae hapo. Amen. Ongeza hatua mbele zaidi. Ongeza hatua ya kufunga. Unaunyenyekesha zaidi roho yako mbele za Bwana, halafu enda na sadaka. Lakini pia wakati mwingine katika kuomba toba, uwe makini kusikiliza Mungu, kwa sababu yamkini akakwambia shida yako hata kwa njia ya ndoto, kwa nini unapitia hali unayopitia. Amen. Amen. Kwa nini unaota unachoota? Saa nyingine ni mazingira unayokaa. Kwa hiyo hapa kutoka sio kutoa sadaka, ni kutoka kwenye yale mazingira, kwenye yale mazingira. Amen. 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 Hatua nyingine sasa yategemea na aina ya ndoto. Mfano, mtu anayeota anakula, roho yako imekula. Baada ya kuvunja, anza kujifungua. Unajifungua, tapika kila kitu ulichokula. Amen. Amen. Tapika, ni vyakula, ni manyama, umeamka umeota ndoto umekula katika jina la Yesu. Ukishakumetoka hapo kwenye toba mpaka nilipofikia, anza katika jina la Yesu natapika yale manyama yote nimekula. Tapika, tapika, tapika. Ukishamaliza kutapika, takasa tumbo na kinywa kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Na utangaze kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa ufalme mwingine nje ya ufalme wa Mungu. Amen. Aliye baharini atakuwa baada ya kumaliza hapo kujifungua kwake kutoka. Ninatoka baharini katika jina la Yesu. Ninatoka baharini. Unajikuta unaota huko makaburini. Baada ya kutoka ile vipengele nimetaja, unatoka, ninatoka makaburini kwa jina la Yesu. Unaposema natoka, nafsi yako inatoka, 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 ongeza bidii, inatoka, inatoka mpaka utatoka. Maporini unatoka. Amen. Amen. Na kuna wale ambao kuna vitu, labda kuna vitu ambavyo unajikuta katika ndoto ulipokea kitu, sio? Ulipokea kitu, unatokaje wewe? Kujifungua kwako wewe ni kutupa. Amen. Unatupa wapi? Sio kila eneo unatupa kwenye moto wa Yesu. Ninatupa katika jina la Yesu. Vile vitu walinipa usiku na vitupa kwa jina la Yesu. Walinivalisha vazi, ninavua katika jina la Yesu, natupa kwenye moto wa Yesu. Walinivalisha ni kitu gani? Navua, natupa, navua, natupa, navua, natupa. Kwa namna ya kutoka kila mtu kumetofautiana, tegemea ndoto yake ikoje. Amen. Amen. Kuna mtu ananielewa kidogo? Naelewa unaweza kujisaidia. Unaweza kujiombea ukiwa nyumbani. Ukipiga simu mchungaji hapatikani siku hiyo, hapa lapanda ni kesho, unafanya nini? Ndio maana napenda sana kila Mungu alichonisaidia nikusaidie na wewe. Amen. Amen. Kwa mfano, mtu mwingine anaota ndoto anaangusha magari barabarani, anasababisha ajali, anaua, ana visu, ana nini. Huyo naye anafanya, anasema katika jina la Yesu ninatupa silaha zote za kuua nilizopewa mikononi mwangu. Ukisema natupa, zinatoka pale kwenye mikono, zinatupika kwenye moto wa Yesu na zinateketea. Ukishamaliza kutupa, osha mikono kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Kuna wengine analala ndoto naota amevaa bakuli kubwa, anamaanisha crown.
Amevaa, ana cheo fulani amepewa, anaota ndoto ametawazwa, amekaa kwenye kiti mahali fulani, ni kama ni mtawala fulani, anaongoza watu asiowajua, yuko hivyo. Yaani yeye ni bosi kwa watu asiowajua. Usiku anaongoza vikao, amekaa kwenye kiti. Wewe cha kufanya ukishapitia kwenye toba, toba, toba katika jina la Yesu, inuka pale kwenye kiti. Amen. Inuka, iambie nafsi yangu ninainuka katika, natoka kwenye kiti. Natoka. Nafsi ukisema natoka kwa imani, nafsi inainuka. Inasubiria amri yako, sema natoka. Kwa kama unasema natoka, nafsi inatembea, unaielekeza inaenda wapi? Inatoka. Ikishatoka hiki kiti huku kitie moto. Amen. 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 Sasa pale ukishakuwa umetoka kwenye kiti, fua cheo katika jina la Yesu. Cheo chochote nilichopewa kwenye falme za kichawi ninakifua katika jina la Yesu, kitie moto. Amen. Amen. Ulikuwa na mavazi umevalishwa kwa sababu ya kile cheo. Labda kuna mavazi fulani unavaliwa kwa sababu ya nafasi iliyoko. Vua crown, vua chochote chochote, vua, tupa kwenye moto. Kisha tupa kwenye moto, unaitangazia uhuru nafsi yako. Amen. Unatangaza uhuru kwa maana ya, unaweza usinielewe. Kutangaza uhuru ni kuinua agano kwa Mungu. Tamka maneno ya kiagano ya kwamba mimi sitatumikia miungu, mimi natumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wanasemaga kata mti panda mti, sio? Unatoka kwenye agano moja unaenda wapi? Huwezi kwenda hewani. Amen. Lazima mkatae huyu bosi huyu, mkubali bosi huyu. Hivyo utakuwa umetoka. Ukiomba tu ukafika point usitamke maneno ya kiagano, shetani anaweza kujijenga tena. Ni nyumba iliyofagiliwa alafu hajatandoa hapa anakaa nani? Itangazie roho. Amen. Nimeeleweka kidogo. Nimeeleweka kidogo. Kuna mtu ana swali kabla sijasimama? Tafadhali niulize mimi, usimuulize jirani yako, utakuwa unapiga kelele ndani ya kanisa. Usukume anayelala karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mara nyingi kuna ndoto nimekuwa nikiota naona niko kanisani ambayo nilipokuwa naabudu. Nakuwa naenda pale wananikaribisha, alafu nawaambia mimi kwa sasa sipo na nyinyi. Imekuwa ikijirudia mara nyingi sana sana. Na hapo sijui nini.
Amen. Umesikia ndoto yake jamani? Anaota mara nyingi yuko anaenda kanisa aliyokuwa anaabudu zamani kabla hajaokoka, maana yake kanisa la dini, si ndio? Anaota anaenda kule, akifika kule wanamwambia oh, karibu karibu. Hapa akifika mlangoni anamwambia ah, mimi saa hizi nimeokoka, humu siingii tena. Baada ya siku mbili tatu anasema inajirudia mara nyingi. Panatakiwa hapo kumtafuta Mungu cha kwanza ili ujue kwa nini wewe unajiona kwenye kanisa la zamani. Amen. Yeah. Moja, shetani asije kawa ana kitu, sijui ulikuwa unafanya utumishi gani, huduma gani ukiwa kule. Sasa yamkini aidha kuna kitu hakijakaa sawa pale, lazima urudi kiweke sawa katika roho. Simaanishi wewe kwa Ngongo jamani nimekuja kutafuta umu a. Aidha kuna kitu hakijakaa sawa, kwa shetani ana vitu vyake, ndio maana roho yako unaenda inakurudisha pale. Wanakukaribisha unakataa, lakini kesho tu unajikuta uko pale mlangoni. Yamkini kuna mambo yanatakiwa yawekwe sawa. Unaweza pata mwelekeo wa Roho Mtakatifu, anza tu toba. Mwambie Mungu, natubu kwa ajili ya hii ndoto. Mungu nisamee. Chochote ambacho hakiko sawa kinanifanya narudi kila siku kule nilikokuwa. Mungu naomba unisamee. Wakati mwingine pia yamkini shetani anatamani kurudishe nyuma, anatamani ungerudi kule nyuma. Ila jibu la kwanza linagusa moyo, lawezekani sahihi zaidi kuliko la pili la kurudisha nyuma. Amen. Umeelewa? Nenda kamtafute Mungu akueleze maeneo gani hayako sawa ulikotoka. Shetani unadaiwa nini pale, urudi ukamalizie katika roho. Amen. Amen. Saa mwingine unagombana na watu kuacha madeni wewe pale.
Lakini pia wengi sana wanafungwa na sadaka. Ikiwa ulikuwa unapeleka madhabahu yote ambayo sio ya Mungu, unapotoa sadaka maana unajiunganisha na Mungu aliye madhabahu. Sasa katika roho bado inaonekana uko pale. Lakini lingine ambalo limewakamata wengi ni sakramenti. Unapokula meza ya Bwana, ikiwa umekula kila madhabahu ulikuwa unatumia, maana yake umejiunganisha. Sasa lazima uanze kujifungua masadaka yote ambayo kitu ambacho kimeniunganisha na ule ufalme na nini, unajifungua kwa sababu wengi tunaposhiriki Ndio maana nilifundisha kuhusu meza ya Bwana. Wengi hatujui maana ya meza ya Bwana. Watu wengi wanatumia tu, lakini unapotumia kwenye madhabahu sio ya Mungu, maana unajiunganisha na Mungu wa ile madhabahu. Kwa sababu aliyekula huwa roho moja nami. Unaona? Tunazungumza kwamba yeyote anayekula mwili wa Kristo. Sasa kama sio mwili wa Kristo, maana ni mwili wa nani? Unakuwa roho moja nami. Maana umejiunganisha na ile madhabahu. Ndio maana wengi sana wote wanaona tu kukula. Kwa ni muhimu kujifungua sasa, kama nimesema kwa njia hizo. Unaanza kuomba, lakini Roho Mtakatifu atakuelekeza. Amen. Kujifungua kwenye ile madhabahu ambayo nimetoka na kufungua maisha yangu, ambayo niunganisha na sadaka au chochote ambacho nilikula au mkataba wote ambao niliingia katika roho, huwezi jua utamka nini. Amen. Mungu, sababu uzuri mbele yake unasemaga mimi nimeokoka. Watu watangazie madhabahu kwamba mimi ni wa Kristo, sio wa kweli. Lazima ufanye vitu utoke. Sio rahisi kuachilia.
Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 12. Biblia inasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Amen.
Amen, amen. Tutaenda mbele ya Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba msamaha, nisamehe kwa ajili ya dhambi zote nimekutenda kwa njia ya ndoto. Mwambie Yesu, naomba unisamehe. Nisamehe nilipoyatukana matukufu wakati nimelala. Nisamehe kwa kukufuru kwenye ndoto. Nisamehe kwa kukukataa kwenye ndoto. Mtu mmoja aliniambia mimi nikiamka hivi mchana ninampenda Mungu, nachukua Biblia, ninahubiri, nitaongoza hata watu. Usiku nikilala usingizi najikuta nasema simpendi Yesu. Simpendi Yesu. Ninaamka na fedheheka moyoni mwangu, roho inaniuma. Naamka nasema hapana, mimi nampenda Yesu. Naamka tena ninahubiri, nitafanya kazi, nitafanya. Nikienda tu nikipata tu usingizi, najikuta mwenyewe naongea nasema mimi Yesu sikutaki. Mimi sikutaki. Anasema mimi ni nini kinachonisumbua? Amen. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Mahali nimekutukana nikiwa nimelala, mahali nimekutukana kwa njia ya ndoto yangu, mahali nimekukufuru kwa njia ya ndoto yangu, naomba unisamehe. Mahali nimefanya uharibifu, yamkini katika kupita pita kufanywa mateka na falme za kichawi, mimi nimeshaua, yamkini nimeshaloga, nimeshaharibu watu wako. Mungu, naomba unisamehe. Amen. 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 Karibu kila mtu aombe kwa Bwana kutokana na maisha yake, vile.
Yote mkaribie Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama mbele yako Mungu wangu, ninaanguka mbele zako, ninaanguka miguuni pako, nashuka chini, mimi ni mwenye dhambi Baba, ninaomba unisamehe Mungu wangu kwa ajili ya dhambi zote ambazo nimekutendea Mungu wangu katika ndoto yangu, yale nimeyaota Mungu, nikatukana matukufu, ninakuomba Mungu nisamehe, nikakataa kutawaliwa, ukaona roho yangu imekukataa wewe, imekataa utawala wako, imekukataa Mungu wangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba, nisamehe. Natubu kwa ajili ya dhambi za ndoto, natubu kwa ajili ya dhambi zote nimefanya katika ndoto, ninatubu kwa ajili ya dhambi zote nimefanya katika ndoto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba yangu, nisamehe Yesu, nisamehe Mungu wa rehema, nisamehe Mungu wangu, ninatubu mbele zako Bwana, nisamehe Baba, nisamehe, nisamehe, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya yaliyo maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane ni mwenye haki Baba, ukinena na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni mwa mtu, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unioshe kwa damu yako, nami nitakuwa mweupe. Unioshe kwa damu yako, nami nitakuwa safi. Nisamehe Mungu wangu, nisamehe Bwana, nisamehe Mungu, nisamehe. Nilipokutukana kwa njia ndoto yangu Baba, nisamehe. Nilipokukufuru Mungu katika ndoto, naomba unisamehe. Nilipokukataa Mungu wangu katika ndoto yangu, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Kazi yoyote ya kishetani ambayo nimeitenda kwenye ndoto, Yesu Kristo nisamehe, nisamehe Mungu wangu, nirehemu Bwana, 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 nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Mungu wangu. Nashuka chini ya miguu yako, naomba rehema. Nashuka chini ya miguu yako, ninaomba msamaha. Nisamehe Mungu kutoka mbinguni, sikia maombi yangu, sikia rehema, kumbuka rehema, nisamehe Bwana. Mambo yote mabaya nimekutenda nikiwa nimelala, naomba unisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Ninatubu, natubu kwa ajili ya ndoto zote za kichawi ambazo Baba tumeota. Tusamehe Bwana, ndoto zote za kichawi, ndoto zote za uzinzi na usherati Baba tunatubu, tunatubia uzinzi wetu na uasherati katika ndoto, tunatubia Mungu, turehemu Mungu, tusamehe, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Dhambi zote tumeota za kichawi, utumishi wowote tumetenda, tukaharibu watu wako wakati tumelala, tunaomba rehema na msamaha e Bwana. Wakati tumebomoa ufalme wako kwa njia ya ndoto yetu Baba, tunatubu, tunaomba rehema na msamaha. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Wakati roho zetu zinalandalanda usiku, zinalandalanda, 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 zinakwenda mahali mbalimbali, zinaokota na kuokota, zinatumikishwa na kutendewa mambo ya kishetani. Tunaanguka mbele yako Baba, msalabani pako, tunatoa mzigo wetu leo msalabani pako. Turehemu e Bwana, turehemu Baba, turehemu yale shetani ametupandia wakati tumelala. Tabia mbaya tumepandiwa kwenye ndoto, tumepandiwa tabia mbaya, tumepandiwa uchawi, tumepandiwa mambo mengi mabaya machafu, nasi baada ya kuanguka tukaona magugu yamechipuka kwenye mioyo yetu, tukaona mioyo yetu ilikuwa mizuri imekuwa mibaya, tukaona mioyo yetu ilikuwa inakupenda haikupendi tena, tukaona mioyo yetu ilikuwa na bidii katika wewe, sasa haina bidii tena. Tunaomba rehema, tunaomba rehema mbele zako. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu e Bwana. Unasema na hawa nao katika kuota kwao hutia miili yao uchafu. Tumetia uchafu wa kutosha, tumetia uchafu mwingi katika miili yetu, tumetia uchafu mwingi, tumenajisi Bwana. Umesema tunakataa kutawaliwa, Katika jina la Yesu Kristo tunatubu Baba, tunatubu, tunatubu, tunatubu katika jina la Yesu aliye hai. Tusamehe Mungu wa rehema, tusamehe Bwana, tusamehe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani. Tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe katika jina la Yesu. Tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Mwokozi, tusamehe Mwokozi, turehemu Bwana, tuoshe kwa damu yako. Tunashuka chini ya miguu yako, tunatubu, tunashuka chini ya miguu yako, tunatubu yale maagano tumefunga kwa hiari, tunatubu vile viapo tumeapa kwa hiari yetu, tunatubu. Tunaomba rehema Baba, utusamehe vile ambavyo shetani amejenga msingi kwa sababu ya dhambi za baba zetu, kwa sababu ya dhambi za mama zetu, kwa sababu ya yale maagano na viapo tuliwekewa kabla ya kuzaliwa, kwa sababu ya zile damu tumetoka ndani, damu za uchawi, damu za uganga, damu za waabudu miungu, damu za watu waliokukataa wewe, waliotambika makaburini ili waishi, walioomba mizimu ili waishi. Tunaomba rehema, tusamehe Bwana. Tunashuka chini ya miguu yako Baba, utusamehe. Tunatubu Baba, tunatubu hata yale mapando ambayo shetani amepanda kwa kutumia manabii wa uongo ambao Bwana tumejihusisha nao maishani. Tunatubu Baba, tunatubu. Turehemu e Bwana, turehemu Baba, turehemu, tusamehe, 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 turehemu, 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 turehemu Bwana, turehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu ya thamani. Turehemu Bwana, turehemu Baba, sisi ni wenye dhambi Baba, hatustahili kusimama mbele yako. Wewe ni Mungu mtakatifu na wa haki. Turehemu e Bwana, ukasikia kutoka mbinguni. Tusamehe Bwana, turehemu Bwana, kwa ajili ya dhambi zote za angani, za baharini tunazoota, tusamehe. Kwa ajili ya mama ndoto yote makaburini Baba, tunatubu. Tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, kwa ajili ya kila shule ambayo tumehudhuria, shule ambayo tunafundishwa ubaya, shule za kichawi tumehudhuria bila kujijua, tunaomba rehema, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, kwa yale mavazi tumevaa, tusamehe Bwana, turehemu, tuhurumie kwa vile vyeo mbalimbali tumepewa. Tunatubu Bwana, tunatubu mbele zako, tunarejea kwako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu wetu, msalabani pako Baba tunatua mizigo yetu, tumekuja kutua msalabani pako, tumekuja Mungu tusaidie, tumekuja Mungu tusaidie, tuhurumie watoto wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, tuhurumie. Njoo Bwana, wewe ni mkombozi wetu. Njoo Bwana, wewe ni mkombozi wetu. Njoo Baba, wewe ni mkombozi wetu. Njoo Yahweh, wewe ni mkombozi wetu, ukatukomboe, ukatuokoe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu juu ya roho zetu, damu ya Yesu Kristo juu ya watu wa Bwana mahali hapa, damu ya Yesu Kristo juu ya nafsi iliyowekwa mateka katika falme za kichawi, damu ya Yesu kwa hiyo anatumika kichawi bila kujua, damu ya Yesu kwa hiyo anaota moto anafanya usherati, damu ya Yesu kwa hiyo anayekula kula, damu ya Yesu kwa hiyo anayepaa anakwenda kwenye mikutano mbalimbali asiyoijua, damu ya Yesu kwa hiyo anayeogelea katika bahari, damu ya Yesu kwa hiyo anayefukua maiti katika makaburi, damu ya Yesu kwa hiyo anayeongea na wafu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya thamani. Tunashinda kwa damu ya Yesu, tunakiri ushindi kwa damu ya Yesu, tunakiri kukombolewa na damu ya Yesu, tunakiri kukombolewa kwa damu ya Yesu. E Baba, sisi tumateka asubuhi ya leo, tumateka Baba, tunaomba utukomboe, utukomboe Bwana, utukomboe Bwana, utukomboe Baba, utukomboe, ututoe kwenye mateka ya nguvu za giza, ututoe kwenye magereza ambayo shetani ametufunga hapo, tumekuwa ni mateka. Tunaomba utukomboe Bwana, tunaomba tupate uhuru, Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Karamoshenderu, pokea utukufu Mungu wa milele, Mtakatifu wa Israeli, Mungu uliyetukuka, katika jina la Yesu Kristo. Kama tutapata damu ya Yesu, kama tutapata damu ya Yesu, tutapata damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wakati unajiandaa kusimama, wakati unajiandaa kusimama, utapata muda mrefu, nimekupa mwelekeo, utapata muda mrefu wa kuomba nyumbani, kuomba nyumbani, kwenda kumlilia Bwana, kujiombea. Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninasimama mbele yako, ninashuka chini, chini ya miguu yako.
Chini ya miguu yako.
Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zote nilizokutendea katika ndoto yangu, ninaomba unisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zote nilizokutendea katika ndoto. Ninaomba unisamehe.
Nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu.
Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu.
Nimetia uchafu mwili wangu, ninaomba unisamehe.
Nimetia uchafu mwili wangu. Naomba unisamehe.
Nimekataa kutawaliwa, nimekataa kutawaliwa, nimekataa kutawaliwa.
Nimekataa kutawaliwa. Nimekataa kutawaliwa. Nimekataa kutawaliwa.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nimetukana matukufu, nimetukana matukufu, na kuomba unisamehe.
Nimetukana matukufu. Nimetukana matukufu. Nakuomba unisamehe.
Nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu kwa ajili ya ndoto zote nilizoziota, ndoto zilizoleta dhambi katika roho yangu, ninaomba unisamehe.
Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Kwa ajili ya ndoto zote nilizoziota, ndoto zilizoleta dhambi katika roho yangu. Naomba unisamehe.
Ninaungama mbele zako ndoto zote za kuwa shule, za kuwa darasani nilizoziota, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa ajili ya ndoto zote za porini, za misituni, za kwenye mashimo, za makaburini, naomba unisamehe, nisamehe Bwana Yesu kwa ajili ya ndoto zote za kuwa uchi ama kuvaa mavazi mafupi, naomba unisamehe, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu kwa ajili ya ndoto zote za kuongea na wafu, ninaomba unisamehe, nisamehe Bwana Yesu, ninatubu mbele zako kwa ajili ya vyakula vyote nilivyokula kwenye ndoto, naomba unisamehe, nisamehe Bwana Yesu, nirehemu Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, pale nilipojiona nafukuzwa na nyani, nafukuzwa na mbwa, nafukuzwa na mang'ombe, ninaomba unisamehe, unisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, naomba unisamehe pale nilipojiona, pale nilipojiona katika mikutano nisiyoielewa, naomba unisamehe kila uharibifu niliyofanya kwa njia ya ndoto yangu, naomba unisamehe.
Naomba ungame mbele zako. Ndoto zote za kuwa shule, za kuwa darasani, nilizoziota. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kwa ajili ya ndoto zote za porini, za misituni, za kwenye mashimo, za makaburini. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Kwa ajili ya ndoto zote za kuwa uchi, za kuvaa mavazi mafupi. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Kwa ajili ya ndoto zote za kuongea na wafu. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Ninatubu mbele zako. Kwa ajili ya vyakula vyote nilivyokula kwenye ndoto. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Nirehemu Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Pale nilipojiona nafukuzwa na nyani, nafukuzwa na mbwa, nafukuzwa na mang'ombe. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Pale nilipojiona, pale nilipojiona katika mikutano nisiyoielewa, naomba unisamehe. Kila uharibifu niliyofanya kwa njia ya ndoto yangu, naomba unisamehe.
Utumishi wowote wa kishetani niliyofanya kwa njia ya ndoto, naomba unisamehe, nisamehe Bwana Yesu, na ndoto zote nilizoziota za kishetani na nimesahau, ninatubu Bwana, nisamehe Bwana Yesu, ninatubu leo kwa kila agano niliyoingia na ufalme wa shetani kwa njia ya ndoto, naomba unisamehe, naomba unisamehe katika jina la Yesu, kwa kila kiapo nilichoapa katika ndoto kikajenga
Utumishi wowote wa kishetani niliyofanya kwa njia ya ndoto, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Na ndoto zote nilizoziota za kishetani na nimesahau, natubu Bwana. Nisamehe Bwana Yesu. Natubu leo. Kwa kila agano nililoingia na ufalme wa shetani kwa njia ya ndoto, naomba unisamehe. Naomba unisamehe katika jina la Yesu. Kila kiapo nilichoapa katika ndoto, kikajenga
ushirika na uhusiano na ufalme wa maji na ufalme wa anga na ufalme wa makaburi na ufalme wa ardhi na ufalme wa kuzimu na ufalme wa Illuminati na falme za Freemason ama chama chochote cha waabudu miungu, ninaomba unisamehe, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu, katika jina la Yesu, chochote nimepokea katika ndoto cha ufalme wa shetani, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, katika jina la Yesu ninasimama mbele zako, ninakana ushirika, ninakana ushirika na falme za maji kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu ninakana ushirika, ninakana ushirika na falme za anga, na falme za maji, na falme za makaburi, na falme za kuzimu, na falme za anga, na falme za Illuminati, na falme za Freemason, ninakana ushirika na kundi lolote la wachawi na waganga wanaonifuata katika ndoto ili nifanye kazi pamoja nao.
ushirika na uhusiano na ufalme wa maji, na ufalme wa anga, na ufalme wa makaburi, na ufalme wa ardhi, na ufalme wa kuzimu, na ufalme wa Illuminati, na falme za Freemason, ama chama chochote cha waabudu miungu, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Chochote nimepokea katika ndoto cha ufalme wa shetani, natubu e Bwana, natubu e Bwana, natubu e Bwana, katika jina la Yesu. Ninasimama mbele zako, ninakana ushirika, ninakana ushirika na falme za maji kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu. Ninakana ushirika, ninakana ushirika na falme za anga, na falme za maji, na falme za makaburi, na falme za kuzimu, na falme za anga, na falme za Illuminati, na falme za Freemason. Ninakana ushirika na makundi yote na wachawi na waganga wanaonifuata katika ndoto ili nifanye kazi pamoja nao.
Ninakana ushirika na wakana mbele za Bwana, na
Ninakana ushirika na wakana mbele za
Damu ya Yesu, nakana ushirika na wewe pepo unanifuata kunichafua kwa ndoto za ngono, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakana ushirika nawe, nakukataa, nakukataa, nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu nakana ushirika na wewe pepo unanifuata kunichafua kwa ndoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakana ushirika nawe, nakukataa, nakukataa, nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo nakana ushirika, nakana ushirika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakana ushirika kwa njia ya ndoto naliyoingia, kila agano, kila mkataba naliyoingia katika ndoto nakana kwa jina la Yesu, nakana kwa damu ya Yesu, nakana kwa jina la Yesu, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano nakana kwa jina la Yesu, nakana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakana kwa jina la Yesu.
Haya, kana, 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 kana kutokana na mfumo wako wa ndoto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naitoa roho yangu, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakana, nakana, natoka, natoka kwenye makaburi, natoka kwenye makaburi, natoka kwa jina la Yesu, nakana, nakana, nakana kila maagano yaliyoingia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, nakana, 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 nakana kwa jina la Yesu, nakana hayo maagano, hiyo mikataba, nakana kwa jina la Yesu, nakana kwa jina la Yesu, nakana kwa jina la Yesu, nakana kila agano, kila mikataba, nakana kwa jina la Yesu, nakana, nakana, nakana kwa damu ya Yesu, mikataba yote, maagano yote, maagano yote yaliyoingia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, nakana hayo maagano katika jina la Yesu. Huo muunganiko, hiyo agano, hiyo agano, hiyo mikataba, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Nakana
Nakana, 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 ninakana ushirika na vikundi vyote vya wachawi wanaonifuata usiku katika jina la Yesu. Ninawakana, nawakana, nakana ushirika nanyi, nawakana kwa damu ya Yesu, nawakana Freemason, nawakana Illuminati, nakana ushirika nanyi, nakana maagano yenu, nakana viapo vyenu, ninakana, nawakana mbele za Bwana, nawakana mbele za Bwana, mapepo yote ya ngono yanayonifuata kunichafua, nawakana kwa damu ya Yesu, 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 nawakana, nawakana, kana, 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 kataa ushirika nao, kataa ushirika nao, kataa ushirika nao, kataa. Wale wanaowajua kwa majina wataje, sema nakukataa, nakana ushirika nao, nakukana, nakukana, toka, nakukana, toka.
kwa damu ya Yesu, nakana.
Mimi sio mchawi, nimekombolewa na damu ya Yesu. Mimi sio mchawi, nimekombolewa na damu ya Yesu. Nakana, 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 wakana wafu wanaokutembelea, wafu wanaokutembelea ukilala, wakane, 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 mwambie nakukataa. Sina ushirika na watu waliokufa, sina ushirika na watu waliokufa. Nakukana mbele za Bwana, nakana ushirika nawe, nakana kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nasikitika sana ambaye haombi. Naomba ili uombe nyuma yangu, nakwambia omba, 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 omba. Ni maisha yako, ni maisha yako. Hakuna mtu anaweza kupigania roho yako. Peke yako unaweza kwenda mbele za Bwana. Anayekusaidia ni Yesu. Hakuna mwanadamu anajibu na mwanadamu mwenzie. Yesu Kristo peke yake anayejibu juu yako. Ubarikiwe unayeomba, ubarikiwe unayeomba. Usiseme sikuja kuomba kwa sababu naomba ili uombe nyuma. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakana kwa damu ya Yesu, nakana kwa damu ya Yesu. Nakana mashendelele rekenemo sayamando kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninawakana, nawakana, nawakana, nakana, nakana, ni roho za mizimu nazikana, nawakana mbele za Bwana, nawakana na roho za mababu, na roho za mabibi, nawakana kwa damu ya Yesu, nawakana na maagano yenu yote, nawakana na viapo vyenu vyote, nawakana mbele za Bwana, nawakana kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu. Kana, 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 ongeza moto, ongeza moto, ongeza
Uliokufa, nakukana wewe bibi uliokufa, nakukana kwa jina la Yesu, nakukana kwa damu ya Yesu, nakana, nakana maagano yote, nakana, nakukataa, nakukataa kwa jina la Yesu, nakukataa wewe mwanaume wa kipepo, nakukataa wewe mwanamke wa kipepo, nakukana, nakukana mbele za Bwana, nakukataa, najitenga na wewe, najitenga na wewe, nakukataa Ibilisi, nakukataa shetani, nakukataa mizigo, nakukataa mapepo, nakukana wewe mwanaume wa kipepo unayejigeuza katika ndoto, wewe mwanamke wa kipepo unayejigeuza kwenye ndoto, nakukataa kwa jina la Yesu, nakukana wewe bibi unayekuwa kwenye ndoto, nakukana wewe mwanamke, nakukana wewe mwanaume, nakukana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudia tena nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninasimama mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa, ninaikataa kila ndoa, kila ndoa iliyoingia nayo katika roho, ndoa na pepo, ndoa na mchawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naikana hiyo ndoa, naikana hiyo ndoa, naikataa, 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 naikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nasimama mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa, naikataa kila ndoa, kila ndoa iliyoingia nayo katika roho, ndoa na mapepo, ndoa na mchawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naikana hiyo ndoa, naikana hiyo ndoa, naikataa, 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 naikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mume wa kipepo, mume wa kiroho, mume wa kiroho, nakukataa, ondoka, toka maisha yangu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, mwanamke wa kiroho, mwanamke wa kiroho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, nakukataa, nakukataa, sina ushirika nawe, nakataa maagano yoyote nimeweka na wewe ama nimewekewa, nayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kiapo nimeweka nawe, nakifuta, nakibatilisha, nakitengua, nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mume wa kiroho, mume wa kiroho, mume wa kiroho, nakukataa, ondoka mbele zangu, toka maishani mwangu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Mwanamke wa kiroho, mwanamke wa kiroho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nakukataa, nakukataa, sina ushirika nawe, nakataa maagano yoyote nimeweka nawe ama nimewekewa, nayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kiapo nimeweka nawe nakifuta, nakibatilisha, nakitengua, nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sina ushirika na vikundi vya wachawi katika jina la Yesu.
Sina ushirika na vikundi vya wachawi katika jina la Yesu.
Ninakana leo na wakataa kila kikundi cha wachawi wanachonifuatilia ili kunitia mateka, ili niwe kama wao.
Ninakana leo, nakataa kila kikundi cha uchawi wanachonifuatilia ili kunitia mateka, ili niwe kama wao.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nawakataa, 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 nawakataa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Shule zote za kipepo nilizosajiliwa kwenye ndoto nazifuta, nazifuta, nazifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shule zote za kipepo zilizopangiliwa kwenye ndoto, nazifuta, nazifuta, nazifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila darasa lililosajiliwa, darasa la kichawi, darasa la kichawi, darasa la kichawi, nalifuta, nalikataa, nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila darasa lililosajiliwa, darasa la kichawi, darasa la kichawi, darasa la kichawi, nalifuta, naikataa, nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maagano ya uchawi ninayavunja kwa jina la Yesu.
Kila maagano ya uchawi ninayavunja kwa jina la Yesu.
Kila agano la uchawi limeingia kwa ndoto, kwa damu ya Yesu navunja kwa damu ya Yesu, navunja hayo maagano, navunja viapo vyake, ninavunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu.
Kila agano la uchawi limeingia kwa ndoto, kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja hayo maagano, navunja viapo vyake, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu.
Kila agano la uchawi linaingia kwa ndoto, ndoto za maporini, ndoto za kula, ndoto za madarasa, ndoto za mashimoni, ndoto za mapango, ndoto za baharini, ndoto za makaburini, kila aina ya ndoto zinazoleta ishara ya kuwekwa mateka na falme za kichawi, hayo maagano yote ninavunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu.
Kila agano la uchawi lililoingia kwa ndoto, ndoto za maporini, ndoto za kula, ndoto za madarasa, ndoto za mashimoni, ndoto za mapango, ndoto za baharini, ndoto za makaburini, kila aina ya ndoto zinazoleta ishara ya kuweka mateka na falme za kichawi, hayo maagano yote ninavunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu.
Haya, vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu, vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu navunja, navunja hayo maagano. Kwa jina la Yesu maagano ya kichawi navunja. Kwa jina la Yesu navunja, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu.
Kila agano la kichawi lililoingia kwenye ndoto, vunjika kwa damu ya Yesu, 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 vunjika kwa damu ya Yesu.
Agano ya kichawi navunja, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, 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 navunja, navunja agano la uchawi, navunja agano la falme maji,
Kila agano la uchawi, kila agano la falme za maji, kila agano Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Navunja, navunja kwa damu ya Yesu. Vunjika maagano, vunjika viapo, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rekene Mosaya, rekene Mosaya, vunja, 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 vunja maagano ya uchawi, maagano ya ndoa, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, vunja, vunja maagano ya Illuminati, maagano ya Freemason, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu.
Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, teketeza kila agano, vunjika
Nimekombolewa na damu ya Yesu. Mimi nimekombolewa, mimi nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu. Nina agano moja na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
kwa damu ya Yesu nimeokolewa, kwa damu ya Yesu nimekombolewa, kwa damu ya Yesu nimewekwa huru, kwa damu ya Yesu nimenunuliwa, kwa damu ya Yesu nimekombolewa, kwa damu ya Yesu nimekombolewa, kwa damu ya Yesu nimenunuliwa, kwa damu ya Yesu nimewekwa huru, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nina agano la kumtumikia, la kumwomba na kumwamini Mungu mmoja peke yake aliyezifanya mbingu na nchi, aliye yote katika yote. Sina agano na Illuminati, sina agano na Freemason, sina agano na uchawi, sina agano na mapepo.
Sina agano na Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, mwili wa Kristo, mwili wa Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu aliye hai, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika maagano ya kipepo, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Mtakatifu wa haki, asante Mungu mfungua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninajifungua kwenye maagano yote ya baharini, ya kwenye maji, ya kwenye mito, ya kwenye maziwa, ya kwenye mabwawa, ya baharini, katika jina la Yesu ninajifungua, ninajifungua kwa damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninajifungua kwenye maagano yote ya kwenye mito, ya kwenye maziwa, ya kwenye mabwawa, ya baharini, katika jina la Yesu ninajifungua, ninajifungua kwa damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu.
Siku hii ya leo ninatoka kwenye falme za maji, ninatoka kwenye falme za maji, ninatoka kufanywa mateka kwenye kumilikiwa na falme za maji.
Siku ya leo ninatoka kwenye falme za maji, ninatoka kwenye falme za maji, ninatoka kufanywa mateka kwenye kumilikiwa na falme za maji.
Nafsi yangu, toka baharini, toka baharini, toka kwenye mito, toka kwenye maziwa, toka kwenye mabwawa.
Ee nafsi yangu, toka baharini, toka baharini, toka kwenye mito, toka kwenye maziwa, toka kwenye mabwawa.
Nafsi yangu, toka leo, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Ee nafsi yangu, toka leo, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Haya, chukua mamlaka, toka, toka, toka.
Katika jina la Yesu natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka kwenye bahari kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka baharini, natoka, natoka baharini, natoka kwa damu ya Yesu, natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka, nafsi yangu toka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka kwa jina la Yesu, natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka baharini, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natoka, natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu, natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwenye ufalme wa maji, natoka kwa jina la Yesu kwenye ufalme wa bahari, natoka na nafsi yangu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, nafsi yangu inatoka, roho yangu inatoka, nyota yangu inatoka, mwili wangu unatoka, ndoa yangu inatoka, uchumi wangu unatoka, natoka, natoka, natoka kwenye ufalme wa maji, natoka kwa jina la Yesu, natoka, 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 afya yangu inatoka, afya yangu inatoka, natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, natoka, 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 natoka na ndoa, natoka na familia, natoka kwa jina la Yesu, natoka na uzao wangu, natoka na uzao wangu, natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufalme wote natoka, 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 natoka na uzao na watoto na kazi na ndoa, natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka, natoka falme za maji, falme za bahari, ninatoka kwa damu ya Yesu na huduma yangu na afya yangu na ndoa yangu na mwili wangu, ninatoka na baraka yangu, natoka falme za maji, toka falme.
Unayeota ndoto za maji, toka, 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 toka. Wewe watu, wewe omba. Nafikiri unaota unasahau, wewe omba kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninatoka, natoka, natoka baharini kwa damu ya Yesu, natoka baharini, natoka kwenye falme za maji, ninatoka. Nafsi yangu, nafsi yangu, najifungua, ninatoka kwenye falme za maji kwa damu ya Yesu Kristo, ninatoka, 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 natoka kwa damu ya Yesu kwenye falme za maji, natoka baharini, natoka baharini, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka, ninatoka, natoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna maana Damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Sema natoka, ninatoka falme za maji, falme za bahari, ninatoka kwa damu ya Yesu na huduma yangu na afya yangu na ndoa yangu na uhai wangu, ninatoka na baraka yangu, toka falme za maji, toka falme za maji,
Yangu.
Nimekataa, nimekataa, mimi sio mateka ya falme za maji, nimekombolewa na damu ya Yesu.
Nimekataa, nimekataa, mimi sio mateka wa falme za maji, nimekombolewa na damu ya Yesu.
Ninatoka falme za makaburi, ninatoka falme za makaburi, falme za mauti, falme za makaburi, ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natoka falme za makaburi, ninatoka falme za makaburi, falme za mauti, falme za makaburi, ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natoka makaburini, natoka makaburini, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka na huduma, natoka na ndoa, natoka na watoto, natoka na familia, natoka na baraka, natoka na baraka yangu, natoka na baraka yangu, natoka na baraka yangu.
Natoka makaburini, natoka makaburini, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka na huduma, natoka na ndoa, natoka na watoto, natoka na familia, natoka, natoka, natoka na baraka yangu, natoka na baraka yangu, falme za makaburi, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka falme za anga, ninajifungua toka mamlaka za anga, najiweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Falme za makaburi, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka falme za anga, ninajifungua toka mamlaka za anga, najiweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wowote umenifanya mateka ili kunitumikisha, ninavunja nira yake, navunja nira yake, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja nira ya falme za anga, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, ee falme za anga, achia maisha yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, napeleka moto, falme za makaburi, ninatoa amri, achia maisha yangu, achia, achia, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka moto, falme za kuzimu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajifungua toka vyama, kwenye vyama, kwenye vyama vya waabudu mashetani, kila chama cha wanaabudu miungu kilichoniweka mateka, chama cha Freemason, ninatoka kwa damu ya Yesu, naifungua nafsi yangu, ninaiweka huru, naikomboa, naikomboa, najikomboa, najikomboa kwa damu ya Yesu.
Falme wowote umenifanya mateka, nilitumikisha, ninavunja nira yake, navunja nira yake, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja nira ya falme za anga, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Falme za maji, achia maisha yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, napeleka moto. Falme za makaburi, natoa amri, achia maisha yangu, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka moto. Falme za kuzimu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najifungua kwenye afya, kwenye vyama, kwenye vyama vya waabudu mashetani, kila chama cha waabudu miungu kilichoniweka mateka, chama cha Freemason, natoka kwa damu ya Yesu, najifungua nafsi yangu, naiweka huru, naikomboa, naikomboa, najikomboa, najikomboa kwa damu ya Yesu.
Natoka Illuminati, ninatoka, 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 ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natoka Illuminati, natoka, ninatoka, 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 ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninavunja vunja kila kinachoniunganisha na falme za giza.
Ninavunja vunja kile kinachoniunganisha na falme za giza.
Vunjika kwa damu ya Yesu, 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 vunjika kwa damu ya Yesu.
Vunjika kwa damu ya Yesu, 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 vunjika kwa damu ya Yesu.
Kila kinachoniunga kwenye falme za kichawi, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kabisa, vunjika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kile kinachoniunga kwenye falme za kichawi, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kabisa, vunjika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Viungo vyangu vya mwili wangu ninavitoa kwa Yesu, navitoa kwa Yesu.
Viungo vyangu vya mwili wangu navitoa kwa Yesu, navitoa kwa Yesu.
Viungo vya ndani, viungo vya nje, navitoa kwa Yesu.
Viungo vya ndani, viungo vya nje, navitoa kwa Yesu.
Imeandikwa, itoeni viungo vyenu kwa ajili ya Kristo.
Imeandikwa, toeni viungo vyenu kwa ajili ya Kristo.
Mwili wangu hautatumika na wachawi.
Mwili wangu hautatumika na wachawi.
Ee Bwana Yesu, naomba nitetee, sitakuwa mchawi, sitaua, sitamwaga damu, sitaloga, mchawi asiyejitambua, sitakuwa mimi, sitakuwa mimi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba unitetee. Sitakuwa mchawi, sitaua, sitamwaga damu, sitaloga, mchawi asiyejitambua, sitakuwa mimi, sitakuwa mimi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba nifungue, fungua ndoto zangu, fungua ndoto zangu, fungua ndoto zangu.
Ee Bwana Yesu, naomba nifungue, fungua ndoto zangu, fungua ndoto zangu, fungua ndoto zangu.
Namwaga damu ya Yesu kwenye akili yangu, namwaga damu ya Yesu kwenye ubongo wangu, ubongo wa mbele namwaga damu ya Yesu, ubongo wa kati namwaga damu ya Yesu, ubongo wa nyuma namwaga damu ya Yesu, ubongo wa kushoto namwaga damu ya Yesu, ubongo wa kulia namwaga damu ya Yesu, kwenye masikio namwaga damu ya Yesu, kwenye macho namwaga damu ya Yesu, kwenye pua namwaga damu ya Yesu, kwenye kinywa changu namwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye viungo vya ndani vya mwili wangu, damu ya Yesu kwenye figo napeleka damu ya Yesu, kwenye bandama napeleka damu ya Yesu, kwenye maini napeleka damu ya Yesu.
Namwaga damu ya Yesu kwenye akili yangu, namwaga damu ya Yesu kwenye ubongo wangu, ubongo wa mbele, namwaga damu ya Yesu, ubongo wa kati, namwaga damu ya Yesu, ubongo wa nyuma, namwaga damu ya Yesu, ubongo wa kushoto, namwaga damu ya Yesu, ubongo wa kulia, namwaga damu ya Yesu, kwenye masikio, namwaga damu ya Yesu, kwenye macho, namwaga damu ya Yesu, kwenye pua, namwaga damu ya Yesu, kwenye kinywa changu, namwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye viungo vya ndani vya mwili wangu, damu ya Yesu, kwenye figo, napeleka damu ya Yesu, kwenye bandama, napeleka damu ya Yesu, kwenye maini, napeleka damu ya Yesu, viungo vyote vya mwili wangu naviweka kwa Yesu, ninavitakasa kwa damu ya Yesu, tumbo la chakula nalitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Viungo vyote vya mwili wangu ninaviweka kwa Yesu, ninavitakasa kwa damu ya Yesu. Tumbo la chakula nalitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kimeingia cha kipepo nakitapika, nakitapika.
Chochote kimeingia cha kipepo nakitapika, nakitapika.
Vyakula vyote
Vyakula vyote Kwenye tumbo hili natapika vyakula vyote nilivyokula kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye tumbo, damu ya Yesu tumbo pana, tumbo ndogo, damu ya Yesu kwenye figo, damu ya Yesu kwenye moyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naachia uzima kwa damu ya Yesu, natapika sumu, kila sumu niliyolishwa kwa damu ya Yesu natapika sumu ya kichawi natapika kupitia maji, kupitia vinywaji, kupitia vyakula natapika kila sumu kwa damu ya Yesu, natapika maagano vyakula vyote, natapika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natakasa, natakasa tumbo langu, natakasa tumbo langu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Natapika, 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 natapika katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu utumbo mdogo, utumbo mpana, kwenye kinywa, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natapika, natapika, natapika yale manyama, natapika yale mauawa wa pilau, yale matusi, natapika, natapika, natapika kwa damu ya Yesu, natapika, natapika kila chakula aliyekula, natapika na maagano yake, natapika na viapo vyake, natapika, natapika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Weka mkono mmoja juu, mkono mmoja kifuani, rudia nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nasimama mbele yako.
Ee Bwana Yesu, nasimama mbele yako.
Asante kwa kuniokoa, kwa kumwaga damu yako msalabani kwa ajili yangu.
Asante kwa kuniokoa, kwa kumwaga damu yako msalabani kwa ajili yangu.
Nasimama siku ya leo, ninaapa, ninatangaza, mimi nimekombolewa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Nasimama siku ya leo, ninaapa, ninatangaza, mimi nimekombolewa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Sitaabudu miungu mingine, sitaabudu miungu ya baba zangu, miungu ya bibi zangu, miungu ya kina shangazi, miungu ya watu wangu, sitaiabudu wala sitatumikia.
Sitaabudu miungu mingine, sitaabudu miungu ya baba zangu, miungu ya bibi zangu, miungu ya kina shangazi, miungu ya watu wangu, sitaiabudu wala sitaitumikia katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nitakuabudu Mungu mmoja, Mungu wa kweli uliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo.
Nitakuabudu Mungu mmoja, Mungu wa kweli, uliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo.
Wewe ndiwe Mungu wa kuinuliwa, wa kuabudiwa.
Wewe ndiye Mungu wa kuinuliwa, wa kuabudiwa, ndiye Mungu wangu nitakaye kuabudu, nitakaye kuomba, nitakaye kuamini, nitakaye kutegemea siku zote za maisha yangu.
Ndiwe Mungu wangu nitakaye kuabudu, nitakaye kuomba, nitakaye kuamini, nitakaye kutegemea siku zote za maisha yangu. Ee Bwana Yesu, naomba utembee nami, niongoze Bwana Yesu, niongoze Bwana Yesu, nyoosha mapito yangu, nyoosha mapito yangu, unisaidie ee Bwana, unisaidie ee Bwana, unisaidie ee Bwana, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba utembee nami, niongoze Bwana Yesu, niongoze Bwana Yesu, nyoosha mapito yangu, nyoosha mapito yangu, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya. Makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Haleluya. Tunampa Mungu utukufu. Mwambie Mungu asante kunitoa, asante kunitakasa, asante kuniweka huru. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa mabwana. Piga Yesu makofi. Ametutoa, ametuweka huru, ametuweka huru kwa damu ya Yesu. Wewe kuanzia sasa ni mali ya Yesu. Magonjwa hayana nafasi kwenye mwili wako, laana haina nafasi kwenye mwili wako. Mwili wako umekombolewa, mwili wako umekombolewa na damu ya Yesu. Mwili wako umeoshwa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi tena. Tunakupa Bwana utukufu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako. Utukufu na heshima ni vya kwako, uweza na mamlaka ni vya kwako. Hatutagusa utukufu wako, maana umekuwepo katikati yetu, ukiponya, ukiokoa, ukiponya na kutengeneza. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, asante kwa ibada yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako. Utukufu na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Neno la Mungu ni kweli ya milele, ni kweli ya milele. Kufanikiwa lazima, uponyaji lazima, utakatifu lazima, na mbinguni lazima. Neno la Mungu ni kweli ya milele, ni kweli ya milele. Kufanikiwa lazima, uponyaji lazima, utakatifu lazima, na mbinguni lazima. Makofi kwa Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio mbinguni lazima. Mwambie mbinguni lazima. Mwambie mbinguni lazima. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya.